One of the things ambazo mi najua kuhusu Fid Q is a very diverse artist. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa kutumia platform ambayo anayo, ikiwa ni msanii wa hip hop, lakini bado he's a creative person. Hafungwi na misingi ya kwamba just because we ni hip hop basi hivyo ndo kila kitu chako kinatakiwa kwenda. So kitu ambacho naweza nikasema kuhusu ngoma ya Fresh ni kwangu mimi nilielewa kwamba it was a business move rather than just a song, au rather than ukiwa kama artist unatoa nyimbo to stay in the market, to stay relevant. Lakini for Fid Q, kwa ile ngoma, kwa jinsi nilivyoisikia, kwa sababu mimi namjua Fid na ni shabiki wake miaka mingi, kwangu nilielewa kwamba this was more of a business move rather than yeye tu kama artist kuachia nyimbo, kwa sababu Fresh Original ni ngoma kali, yani ni ngoma ambayo imekaa katika standards za mchanaji kama Fid Q, yani amekaa katika standard yake, amediversify. Lakini kwenye remix kwangu mimi nimeona kwamba okay, it was a bigger business, yani nilikuwa ni move ya kibiashara zaidi ya kisanaa. Kwa hiyo kwangu mimi whether kama mtu anaona ni laini au vipi, mimi naonaga ni point of view, kwa sababu ulaini au ugumu wa ngoma ni kitu ambacho kinategemeana na mtu anaangalia vipi. Mimi personally nimekuwa na historia ya watu wengi kusema kwamba mziki wangu ni mgumu, lakini kwa watu wengi ambao wanafuatilia mziki wangu, wanafuatilia hip hop, wanajua zipo nyimbo ambazo nimefanya ambazo wangeweza consider laini au rahisi, lakini vile vile bado ni hip hop. Kwa hiyo alichokifanya Fid kwangu mimi bado it's still hip hop tu, ni kwamba ime focus zaidi kwenye upande wa biashara zaidi ya kisanaa ambayo watu wengi au wafuatiliaji wengi wa hip hop wamezoea.